Picha mpya za mtoto wa Paula na Marioo ni tishio Princess Amara, lakini pia leo ni kwa mara ya kwanza kabisa amepostiwa kwenye peji yake ambaye kwa sasa inakaribia followers ama ina followers kwa muda ambao nimetoka kuicheki ina followers 112, na tangu aweze kuzaliwa ama azaliwe Princess Amara kutoka kwenye tumbo la Paula, ilikuwa ni mwezi wa 5 kwenye tarehe 3 hivi alifunguliwa account, lakini account hiyo haikuwa imepostiwa picha yoyote ile, zaidi tu kwenye Insta story ndio alikuwa anaweka baadhi ya updates zake yeye Amara, kwa maana kwamba Amara akiwa na mama yake, Amara akiwa na bibi yake ambaye ni Kajala, ama Amara akiwa na nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo walikuwa wakiviweka, lakini kwenye feed kabisa kwamba posti kabisa kupostiwa huyu ni Amara ilikuwa haijapostiwa kabisa, ila hii ni mara ya kwanza kabisa siku ya leo ameweza kupostiwa kwenye page yake maalum kabisa. Mtoto huyu ana page yake jamani, inaitwa Princess underscore underscore zile ziko mbili, alafu inamalizia na Amara. Lakini zaidi kitu ambacho kimewapendeza watu wengi ni hizi picha mpya ambazo inaonyesha hapa baba yake ambaye ni Marioo akiwa amemshika mtoto wake ama yuko na mtoto wake. Ni jambo ambalo linapendeza sana, unaelewa. Wengi sana walikuwa wakimuona Kajala ndo yuko na mtoto. Wengi sana walikuwa wakimuona muda mwingine Paula, mpaka watu wengine wakasema Paula yuko busy sana na simu kuliko mtoto, kwa sababu mara nyingi tunamuona mtoto yuko na bibi, lakini pia Marioo kumuona akiwa na mtoto ni nadra sana. Lakini hizi ni picha ambazo zimegusa nyuso za watu wengi sana kujikuta wakitabasamu na kupenda hili vibe ama upendo wa baba kwa mtoto, na akijaribu kumuonyesha mtoto utajiri wake wa nje pale, magari kayapanga vizuri kabisa na jumba lake la kifahari Marioo ambalo anatamba nalo hapa mjini. Wengine tu wanasema utajiri wa Marioo ndo ambao wamesababisha ama umefanya Paula aweze kuwa na Marioo mpaka hivi sasa, na wala sio upendo wa dhati kabisa. Kuna wengine walikuwa wanasema eti Marioo na Paula hawaendani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wengi sana wanazidi kuipenda hii kapo bana. Yes, wanazidi kuipenda hii kapo, na hiki ndicho ambacho kilichopo kwa sasa hivi mara baada ya hizi picha kupostiwa. Kuna hii picha ya kwanza hapa Marioo akiwa anamrusharusha mtoto wake ambaye ni Princess Amara. Yes, lakini kuna hii picha nyingine hapa ambazo Marioo amepiga akiwa peke yake, lakini kuna hii nyingine ambayo amembeba tu hivi. Sura bado hatujaonyeshwa jamani, sura bado ni hali tete ama ni kipengele kumuona, lakini hili jambo tu la yeye kumshika mtoto wake hivi wengi sana limewapendeza. Na hizi picha ndizo zilizopostiwa pia. Yes, ndizo zilizopostiwa kule kwenye page ya Princess Amara, ndizo ambazo zimepostiwa. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment hapa. Yes, wengi sana wameweza kucomment kwenye hii page kumpongeza Marioo, lakini kupendezwa na hili. Yeye Marioo ameandika tu family first, yani kwamba familia kwanza. Kwa hiyo yeye katika mambo yake yote ambayo anayafanya jueni kwamba familia ni kwanza, sio kwamba anatanguliza kazi zake, hapana. Familia ndio kitu ambacho anakiweka kipaumbele kwa namna nyingine. Kwa hiyo hapa tu ameandika hivyo family first, akaweka emoji pale ya kopa, alafu akamalizia kumtagi binti yake Princess Amara. Wengi sana wamecomment hapa, akiwemo Hanscana ameandika Basata Kid, lakini mwingine akaandika hongera sana uncle. Mwingine amecomment hapa anasema huyu mtoto inaonekana tu atakuwa na shepo kama bibi yake na uzuri kama mama yake, alafu urefu kama baba yake. Yaani Marioo alivyombeba huyo mtoto hapo unamuona kabisa kwamba kuna namna huko. Unaweza kusema ni pampers, lakini kuna kaumbo fulani ambapo kanaonekana kwamba shepo fulani hivi kama bibi yake. Shepo bibi yake ni Kajala. Kajala na shepo fulani hivi amazing ya kuzaliwa kabisa kabisa. Lakini uzuri kama mama yake, urembo wa Paula bila shaka kuna mtu ambaye haufahamu ama haujui. Lakini pia urefu kama baba yake, Marioo ana urefu fulani hivi, amepanda fulani hivi kwa urefu, ajaribu kuangalia hata picha zake. Kwa hiyo watu wameshaanza kuona muonekano wa mtoto wa Paula hata kabla bado hawajamuona sura yake, ambayo kwa kweli hatujui tutaonyeshwa lini, licha ya kubetibeti tu ama kubashiri kwamba huenda ni huyu, picha za mtoto huyu zikipostiwa basi wengine wanasema ndio huyu, lakini mpaka sasa hatuna uhakika kwa sababu wao wenyewe kama familia hawajawahi kuionyesha sura. Lakini mwingine hapa amecomment akasema kama kwao boss. Lakini mwingine hapa Juma Lokole akaweka vimoji vya makopa bana. Mwingine akasema mshukuru Mungu kwa yeye aliyekupa hicho ulicho nacho sasa, ila usiache kuamini kuwa atakiongeza. Mwingine alicomment hapa mwingine wengi waliweka maemoji ya kopa kopa na kadhalika. Lakini ukija huku kwenye page ya Amara mwenyewe, yani Amara mwenyewe ndio kuna comment nyingi sana, akiwemo Marioo mwenyewe aliandika pale daughter, daughter, kwa kwamba binti yangu, bana mtoto wangu wa kike. Lakini Kajala bibi kama bibi aliweka emoji pale za makopa kama yote, huku Paula mwenyewe akiweka emoji pia za makopa. Unaona, wengine wakasema mwambie mama wako. Mwingine alicomment hapa akasema Amara jamani, mwingine akaandika princess, prince and princess, lakini mwingine akaandika hapa posti ya kwanza, da wewe mtoto una nyota, followers 111,000, yani 111,000. Yani posti tu hizi za kwanza, lakini bado ana followers hao wengi kiasi hiko. Lakini mwingine akaandika first born, mwingine akaandika daddy's princess, mwingine akaandika first born, mwingine akaandika Miss Amara na pacha yake. Lakini mwingine alikuja kuandika hapa comment nyingi nyingi zipo za makopa, yani kuonyesha ile hali ya kuipenda. Huyu andika little princess, mwingine akaandika bi mzuri. Okay, lakini mwingine akaandika hapa Amara msalimie mama yako na bibi yako. Mwingine akaandika mama Amara ni unblock please. Hello, kumbe Paula tayari kuna wengine ambao ameshawatembezea block, yaani wenyewe tu bila kujua ametembezewa block kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea by the way. Mtoto wa Paula leo kwenye ni kama amefufuliwa, sio kufufuliwa, yani kwamba kwa mara ya kwanza kabisa amepostiwa kwa page yake OG kabisa. Ukiachana na kumuona kwenye page za mama yake, kwenye page za Kajala, lakini sasa hivi tumemuona kwenye page yake OG ambayo ina followers 112,000 kwa muda ambao nimetazama mimi, na pengine muda huu hapa tayari zimeshaongezeka kwa namna nyingine. Kumbuka ni mtoto ambaye alizaliwa mwezi wa 5 na watu wengi sana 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 wako excited ama wako na ile shauku ya kuendelea kumuona huyu mtoto katika makuzi yake kila siku. Lakini kwa kuwa akaunti yake ipo, basi pengine tutaendelea kumshuhudia ama tutaendelea kumuona, bana tutaendelea kumfuatilia vizuri kabisa, ila pale sura yake itakapoonekana basi litakuwa ni jambo la heri kweli kweli. Daddy's Little Princess. Unafahamu vile vile watoto wa kike wanakuwaga ni vipenzi sana vya baba. Tunamuona hata kwa upande wa Diamond Platnumz alivyokuwa na mapenzi zaidi kwa Tiffah ukiachana na watoto hao wengine. Kwa hiyo hata Marioo pia huenda akawa ni baba bora kweli kweli kwa mtoto wake huyo. Jaribu kumwangalia tu hapa alivyombeba na kuandika family first, lakini namna ambavyo anampenda Paula, yani anapendwa Paula nyie jamani. Hello, Paula mwenyewe alishawahi kupost ile meme, alikuwa anasemaje? Yani ni mtu ambaye anaamini kabisa kwamba anapendwa na bebi wake kuliko vile ambavyo wengine mnafikiria. Alirushaga kijembe fulani watu akasema, jamani vina muda basi. Ipo siku utakuja kuangukia pua wewe, alafu utakuja kutuambia hapa kama hatukukwambia. Alisema mnakazana kusema nimenenepa jamani, mimi siteswi na mapenzi kama nyie. Ni moja kati ya meme ambayo yeye Paula alishawahi kuiposti. Yaani kwamba mnakazana kusema nimenenepa, lakini mimi nanenepa kwa sababu siteswi na mapenzi. Kwa hiyo yeye kwa Marioo anaamini kwamba yuko peke yake, na ndio maana ananenepa kwa sababu hakuna stress zozote za mapenzi ambazo anazipata zaidi ya kupendwa na kulelewa kama hivyo ambavyo anaendelea kulelewa. Neno moja hapa kwa picha hizi mpya za mtoto wa Paula ambaye ni Princess Amara kupitia kwenye peji yake na kwenye peji pia ya baba yake. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni